Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tupo bwana na dada yetu akuitwa Maimatha wa Jesse, mama wa Zandani.
Ndio, ndio.
Uko poa lakini?
Niko poa, karibuni sana.
Yeah, Mungu anasaidia.
Kwa kweli Mungu anasaidia.
Yeah.
Ndio.
Last time bwana tulifanya interview tukazungumza mengi sana, lakini moja ambalo nalikumbuka ulizungumza kwamba wanaficha ficha, lakini ukweli ni kwamba watu wanapika pakua Harmonize na Malaika.
Sana.
Jana juzi kulikuwa na trending ya picha zao pamoja na video, watu wakasema hatimaye yamekuwa.
Ndio.
Lakini leo pia Harmonize amekanusha kwamba Malaika ni rafiki yake tu, hakuna kinachoendelea. Tukasema bwana Maimatha wa Jesse, mama wa Zandani, hebu tumwagie hili bwana. Harmonize amekanusha.
Unaweza ukajiuliza kwanza kwa nini anakanusha? Yaani kuna mkataba gani ambao anao yeye na Malaika? Jambo la mahusiano kwa wadogo zangu kama wale, mimi nalifurahia sana. Mimi nawasapoti sana. Wala sina maneno. Na kuna jambo lazima tujiulize, wana mkataba gani? Huenda wana mkataba wamewekeana kwamba jamani, tuwe na uhusiano lakini tusiseme.
Okay.
Watu wana mikataba kwenye mapenzi. Watu wana mikataba haswa haswa, wengine wana mikataba ya kutisha. Mtu na mpenzi wake, mwingine anakuambia kabisa mimi nina mwanaume wangu, nikija kwako nitapokea simu ya mwanaume wangu wakati wowote. Uko tayari? Mwanaume anakuambia niko tayari. Hiyo ni mikataba ya mapenzi. Ili jiji la Dar na mambo mazito. Kwa hiyo hatuwezi kujua mkataba wa mapenzi kati ya Harmonize na Mama Malaika ni wa aina gani.
Kwa maana pengine wamewekeana mkataba labda kwenye mahusiano.
Jinsi ambavyo inaonekana, kwa sababu nadhani mwenye macho jamani aambiwi tazama.
Okay.
Ifike mahali tuangalie tuone. Mtu anaweza akasema jamani, mbona mnawashikilia bango? Hatuwashikilii bango. Sisi wenyewe hata hatuelewi, inatokea tu, lazima tu ya discuss ya mambo kwa sababu ndio mambo yetu. Tusidiscuss mambo hayo sisi tumesomea nini? Ndio mambo yetu. Na ukimwangalia Malaika ni mwanamke ambaye inaonekana wazi amemkelibu Harmonize. Yaani kamkelibu, unajua kumkelibu kwamba we bwana we, masharti yangu mimi ni haya na haya na haya na haya na haya na haya. Kwa sababu hata ukiangalia wakati wanatembea kule nini, unamshikaje vile? Namshika kidogo. Mimi nafurahia, ndio wadogo zangu, raha zao ndio raha zangu, lakini jamani basi sasa msidanganye Watanzania. Semeni ukweli kwamba tuna mahusiano lakini tunaficha.
Maimatha, sasa wewe ndo mama wa Zandani sasa.
Ndio, ndio.
Wewe sasa, yani sisi tunahisi hisi kutokana na zile picha manini manini, lakini wana wewe sasa tumwagie ukweli.
Niulize.
Inawezekana ni kweli wana date au kama vile hatu
Watu wanapika na kupakua. Hivi nyewe waandishi wa habari, hii kazi inawashinda sasa.
kabisa.
Jamani, simkatege tu kamera
Hilo nilisikia.
Sasa wewe ndo starring wetu.
zenu pale.
Wewe
Sawa, lakini simkatege tu kamera zenu pale.
Hilo nilipataga kulisikia.
Watu wanapika na kupakua. Though ni jambo zuri, lakini lazima nawaombea kwa Mungu wawe na future plan. Unajua wale bado vijana wadogo, kila mtu ana nyota yake, Mama Malaika mzuri, Harmonize pia ni handsome mdogo wangu, ana hela, ana fame. Kwa hiyo lazima wawe na mikakati ya mbeleni. Mama Malaika anaweza kaona huyu Harmonize kwa sasa, bwana ngoja kwanza natafuta mtu mwingine zaidi. Kumbe Mungu akawa amemwandikia yule yule Harmonize. Kwa hiyo mimi nawaomba watafute nafasi, wakae, waamue tu kwamba jamani tuwaambie ukweli wa Tanzania. Labda kama wanaachana hivi karibuni ndio maana wanakatana, au labda wameachana jana usiku. Hatuwezi. Hii Dar es Salaam. Hii Dar es Salaam jamani.
linaanza usiku, asubuhi linavunjika.
Kupitia posti ambayo aliposti Harmonize, kama nakumbuka vizuri alichokiandika, aliandika usiwaeke mbali wanaokuchukia, wasogeze ili ufanye nini? Sikumbuki vizuri. Baada ya kuposti zile picha za Malaika na yeye, alafu akaposti ile interview ambayo Malaika alifanya, akawa anasema simfananishe Ricardo na Harmonize. Nadhani unaikumbuka hiyo. Kuna maneno pale chini aliandika, watu wengi sana wakawa wanamshusha, wakamwambia Unajishusha, sisi hatukutegemea kama mtu aliyekuita uchafu basi utapata nafasi ya kulala naye chumba kimoja, tunakujua. Halafu kuna comment pale ikapita ya Mwijaku akamwambia kiutani utani hivi hivi umemla kishikaji.
Sasa ndo na kama ambavyo umetoka kusema, hatuwezi jua walikuwa na mkataba wao au labda kuachana waachane jana usiku.
Usiku.
Lakini kitendo cha kumuita Harmonize mchafu mchafu au uchafu sio kitendo kizuri.
Uchafu.
Harmonize kuna wasichana wanamlilia. Kuna kina dada halali wanamwaza Harmonize. Akiwaza mambo yake usema tampataje mimi? Kwa hiyo tubakisheni maneno. Bado miaka inaenda. Na tena wanaume wanampenda sana mtu ambaye anamdharau, wanampenda sana. Ushangaa Malaika amewekwa ndani pale na akazalishwa watoto 7.
Hatari.
Ya Mungu mengi.
Lakini Mai, jana nimeona comment nyingi za watu ni kama hawapendezwi na kuna Harmonize ana date na Malaika, na wanaamini kwamba Malaika anatafuta fame kwa Harmonize, kwamba anatafuta apelekwe mjini na nini, sio mwanamke ambaye yupo kimapenzi kweli.
Kimapenzi.
Comment nyingi zinasema hivyo. Wewe unaonaje?
Ukimwangalia Malaika hata listi yake, hata kipindi kile yuko na Ricardo, ni mwanamke anayeonekana anaweza akatulia. Lakini kutafuta fame kwa Harmonize sidhani. Labda aliona ile video.
Subiri nikwambie, subiri.
Labda aliona ile video ya Harmonize. Unajua kina dada tena wadogo wadogo wale.
Ile video ni azima taa.
Labda.
Subiri kwanza.
Watu wanataka kutesti mitambo. He, watu wanataka kutesti mitambo wewe.
Harmonize anamtamani kweli?
Wewe, wadada wa mjini wanataka kutesti mitambo. Yaani watu wanavuta feelings, wanaona haiwezekani.
Lazima nijaribu.
Watu waangalii mirenji yake, watu waangalii muziki wake, watu wanaangalia video yake. Mdogo wangu. Uko wapi wewe?
Subiri kwanza mama.
Usiyajua ya mambo umesomea nini wewe, eh?
Subiri kwanza, kuna kitu nakiwaza kwenye kichwa changu. Umesema pengine amefanya hivi kwa kutaka kujaribu kutokana na pengine kaona ile video. Lakini pia nazungumzia alichokisema Esco kwamba watu hawapendi yale mahusiano, na pengine ameenda kweli kwa Harmonize kufuata fame kwa sababu hata alipokuwepo na Ricardo alikuwa anajulikana, lakini alikuwa ni low key kwa sababu ni mke wa mtu. Hatukuwahi kumuona kwenye baadhi ya matukio, alikuwa akitoka mara moja moja sana.
Kipindi kile Malaika usingemuona.
Okay.
Kwanza lile shepu alikuwa hana. Kipindi kile usingemjua. Sasa hivi Malaika Malaika kweli. Akiingia mji unatikisika, akipanda stage ile stage inatikisika. Malaika Malaika kweli. Na mimi nahisi aliona ile video.
Kabisa. Maimartha unashikilia hapo.
Jamani kuna watoto.
Video hapo.
Kwenye video basi nimepunguza sauti. Ila
Tusiendelee kuzungumzia sana, ila inawezekana.
mdogo wangu Harmonize, namtakia maisha mema. Malaika nawatakia wote maisha mema, lakini jamani yaliyomo yamo. Haya mambo lazima miyajue. Hawa watu walikuwa wanapika sio walikuwa wanapika na kupakua.
Pengine unahisi aliyesababisha hili penzi likaendelea ama likawepo ni nani?
Hapana. Malaika ni mwanamke mzuri. Harmonize anapenda wanawake wazuri. Kwa nini asimfate?
Wenye nyasha anasema.
Ewe nyenyashi, kwa nini asimfate? Na ndio type zake Harmonize.
Lakini hapo hapo Damai, mimi pia nimesikia kwamba Mwijaku ndo anapenyeza penyeza.
Aliongezea ongezea.
Jamani, mbona yule bwana alivyokuwa karibu na Malaika? Sasa si unajuaga wadada wa yule bwana, magirlfriend wa yule bwana, bwana Harmonize huwaga automatically anawasukumiza kwa
Kwa Mwijaku. Okay.
yani kipindi kile wanaongozana Mwijaku na Malaika
Penzi ndio lilikuwa limenoga.
na bado linaendelea kunoga.
Hapo sasa ndio umenifungua akili. Lakini kuna kitu ambacho niliwahi kukisikia.
Yani hapa mama Malaika analala kitanda cha Harmonize, anajifunika mashuka ya Harmonize, anapika kwenye jiko la Harmonize, anakula kwa Harmonize, atarudi tu kwa time zake.
Kwa nyumbani kwake Kigamboni ameama. Okay.
Sikaona video.
Kwa nyumbani kwake Kigamboni sasa hivi akaite.
Anakaa kwa wakati, sikaona video.
Sasa kuna vitu ambavyo niliwahi kuvisikia, na hii ni kutoka kwa Juma Lokole, mzee wa Zandani.
Ndio. Ni mtu wangu kabisa.
Alisema mtu wako wa karibu kabisa. Alisema tukitazama kwenye kodi moja aloitoa, aliwahi kusema kuwa Harmonize alimtumia Malaika kutokana na Kajala alikataa kutumika na Harmonize.
Kwa maana hiyo Harmonize alipoona Kajala amekataa kutumika kwenda kupokea tuzo, Harmonize akachukua nafasi ya kumtumia Malaika, kwa sababu na Malaika naye alishapotea mjini baada ya kuachana na Ricardo. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa sababu ya yeye kurudi mjini. Kwa hiyo nakuja kukigusia kile ambacho Esco alikisema, pengine kinaweza kikawa kina ukweli kupitia Juma.
Kajala naye si ana wivu, naye si binadamu. Yeye kashaambiwa Mama Malaika ana mahusiano na Harmonize, akaya anacheka cheka nini bado. Kajifanya tu kwamba sasa hivi wewe ni rafiki yangu, kwa hiyo hataki, anawasalimiana naye Harmonize, wanawasiliana lakini kwa hali ya kawaida. No beef no want, lakini no mahusiano. Kwa sababu tayari Harmonize yuko na Mama Malaika. Jamani, niongee Kichaga.
Wanawasiliana?
Na Kajala.
Na Kajala wanawasiliana lakini kikawaida tu.
Mtu na ex wake, mtu na ex wake, mtu na ex wake.
Wanawasiliana kikawaida tu.
Kuna salamu kati ya mtu na ex wake?
Harmonize ni kijana mwenye nidhamu sana. Mimi siwezi kusahau nidhamu yake. Ana nidhamu sana. Kajala mtu ana nidhamu sana. Kwa hiyo salamu za hai hai yani jambo la kawaida.
Mbona hatujaziona hizo kwa mama nani? Mama P.
Mama P.
Mama P wanasalimiana.
Si ndio wanasalimiana Kajala na Harmonize?
Lakini Harmonize na Mama P hatujawahi kuona hizo salamu. Au kwa sababu yule ameshaolewa.
Hadharani. Sasa si Mama Malaika yuko. We Mama Malaika wanatembea wanashikana mikono. Hivi Watanzania hivi, hivi Watanzania hivi, hivi Watanzania hamna macho. Yaani hivi inakuwaje? Yaani inakuwaje? Watu wanaingia DM wananiuliza eti au kiki. Mapenzi yana kiki. Watu mnajifunika shuka moja, kuna kiki hapa. Mnalala kitanda kimoja, kuna kiki hapa.
Na yule bwana anavyopenda mizigo.
Hebu kuweni serious jamani. Hamna, wale vijana wanaendana, wote wanahangaika kutafuta pesa, wote wana pesa. Mama Malaika mzuri, Harmonize mdogo wangu mzuri, handsome. Why not? Shida nini? Amani ndio hii tayari tunayo kupitia Mama Samia.
Sawa sawa.
Hakuna maneno, wache, wache. Mimi nawatakia kila laheri.
Na mimi naamini kwenye heri yako unawatakia. Sawa sawa.
Amina.
Hapo hapo alipozungumza kuhusu mizigo, kuna comment nimeona ni nyingi sana ambazo watu wanasema kwamba kama Harmonize anapoteza muda kuwekeza sana kwenye mapenzi, wenzake kina Diamond, Alikiba wanawekeza kwenye biashara za nje ya muziki, lakini yeye kila siku anawekeza kwenye mapenzi mapya, ni kama anapoteza hivi muda na kama inamshusha fulani kwenye muziki.
Kwenye muziki.
Hii unaonaje?
Unaweza ukasema ni kweli, lakini kila mtu ana mikakati yake. Akija na single boy yake hii moja, wote wanapotea. Harmonize ni mtu ambaye ana mikakati yake, ana mipango yake. Yaani yule jamaa kama jini fulani hivi yani. Harmonize ni mtu wa maajabu. Ndio maana hata wanawake wanaokuwa nao ni wanawake ambao wanachukuliwa na matajiri wakubwa. Mama Malaika, sijui niwaambieje, ni mwanamke ambaye anakuwa na mahusiano mara nyingi na matajiri wakubwa.
Kumbe we
Ukimtoa Domomo, anapelekwa visiwa vya gharama, ananunuliwa madhahabu.
hii itakuwa Mwijaku last time alituambia kwamba Malaika alipelekwa Uarabuni na
Hiyo ndo lifestyle ya Mama Malaika. Hiyo ndo lifestyle mpaka sasa hivi, mpaka Harmonize anamuweka mikononi.
Kipindi hicho au mpaka sasa hivi?
Ujue Harmonize ni chuma. Yule mdogo wangu ni chuma, mtu mbaya kabisa.
Kamshindwa Momo.
anayaweza.
Japo kaka yenu naye meze ya mate. Hapo mimi sirudi tena. Kwanza nilijuta kwa nini nilisema.
Wewe
Sitaki tena.
Subiri kwanza mama. Mama usiende mbali.
Nini tena?
Alikuwa anammezea mate.
Lakini si ndo ashapita sana.
Sasa subiri kwanza, si alikuwa shemeji yake kwa ndugu?
Sasa ukishameza mate ukiwa makini si unakula kabisa, afu unameza mate na maji unakunywa.
Si alikuwa shemeji yake?
ulisema hutaki kuyazungumzia sana Damai, lakini last time uligusia kidogo ukatuambia Malaika alitaka kugombanisha ndugu bwana, kaka na mdogo.
Sitaki kuzungumzia bwana. Jamani basi. Kwa leo
Leo tufungulie hiyo kodi.
naomba nimstiri jamani, Malaika mdogo
Si shemeji yake.
We mama wa ukweli bwana.
wangu. Mdogo wangu mwacheni. Mwacheni japo lisemwalo lipo.
Kama alivyo kunywa.
Ila mwacheni bwana.
Subiri kwanza.
Yaani sikio kuna kesho yake nilikuwa nikikaa, jamani umbea mbaya. Kesho yake nilikuwa nikikaa, moyo unapiga pa, nasema kwa nini nimetoa siri? Semi tena hayo mama. Yeah.
Lakini subiri kwanza.
Ila ni jambo la kweli imetokea la uhakika 100% and one.
Na za ndani kabisa hizo zote.
Lakini yaacheni yamepita jamani, wenye wanajiheshimu
Ni kweli. Na ni nzuri sana kumpata mwanamke ambaye anajiheshimu. Unajua Malaika anajiheshimu sana.
sana.
Angekuwa hajiheshimu basi sasa hivi tungesikia tayari na yeye pengine huko alishapita. Lakini yule naye kaka mtu hana hata aibu.
Ndio tunarudi kule kule. Acheni bwana.
Mimi namheshimu sana.
Mimi najua, mimi mwenyewe namheshimu kakaangu, damu moja.
Damu moja.
Si ndugu yake yule, mdogo wake kabisa. Mdogo wake ni kakake. Kwa nini tena mambo hayo?
Jamani mwache.
Na kipindi kile Malaika hana mzigo vile.
Juzi kati hapa na mzigo tayari.
Niambie baba, kwenye zile vuguvugu zilizokuwa zinatokea?
Kipindi kile nini?
Kumbe baada ya ule ugomvi uliokuwa unatokea, mara anataka kuachwa, anataka kurudi.
Juzi kati hapa wewe.
Aibu naona mimi jamani, familia zetu hizi za Kiswahili.
Usione aibu maisha tu. Mbona zamani ilikuwa fresh tu watu mkubwa na mdogo, si baba na nani, mama mkubwa mama mdogo. Lakini siku hizi tu ndo mambo yameelimika. Jamani, ukijihusisha na mahusiano ya aina hiyo sio vizuri.
Familia zetu.
Kuna hata ikitokea umepata mtoto, unampata mtoto mwenye matatizo.
Kwanza utamwambiaje? Utamwambia baba yako mdogo unamuita baba yako mkubwa au baba yako mzazi?
Hamna, mtoto anazaliwa mdhoofu mtoto. Mtoto anazaliwa mdhoofu. Trust me. Yani hiyo research nimeipata Muhimbili. Na moja kati ya kitu ambacho mtoto anakwenda kuathirika, mwingine huenda akawa na kichwa kikubwa. Kwa hiyo ni shida. Tusifanye hivyo, tusifanye hivyo.